Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati dunia ikiwa inahangaika kutafuta namna ya kuwanusuru watu dhidi ya janga la virusi vya korona lililoibuka mwishoni mwa mwaka 2019, ikiwemo kuwapatia chanjo, kumekuwa na maswali mengi kuhusu chanjo hiyo. Hapa mkurugenzi wa kuratibu na kukuza utafiti kutoka taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu Nimr, Dr. Paul Kazoba anaelezea chanjo hiyo haina madhara endapo mtu akichoma huku anatumia tiba asili.
Hii elimu inayotolewa na vile vipande vya taarifa vinapokuja kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp, tuvisome ili tupate uelewa mpana na tuwe na mtazamo chanya. Hii itasaidia sana kudhibiti maambukizi ya Uviko 19 na itatusaidia sana kama kutakuwa na mlipuko mwingine, kwa sababu huu kirusi ameonekana na tabia ya kuja na kuondoka, kuja na kuondoka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usisite kutazama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia maoni yako kupitia kurasa@eatv.tv. Niseme tu kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuiandaa Kurasa, jina langu ni Donald Mtani. Asante kwa kuichagua EATV. Jumapili ikawe fresh kwako.